Naitwa Gucci 14 Half Man Half Unique, na hapa ni Songwe Fresh News, mahala pekee ambapo unaweza kupata stori zote za burudani ndani ya mkoa wa Songwe na nyanda za juu kusini. Mambo yote ya burudani unayapata hapa. Sasa nipo na wageni kwa siku ya leo, nataka nipige nao stori, lakini jambo kubwa ni kuhusiana na ukimya wa ahadi ambayo ilitolewa na management nzima ya Kankono Media Awards wakati wa utoaji wa tuzo hizo, ambapo ilitakiwa washindi wa tuzo za Kankono ambayo ni Bongo Flava, nyimbo bora ya Bongo Flava, lakini pia nyimbo bora ya hip hop na nyimbo bora na msanii bora wa kike, walitakiwa wapate nafasi ya kwenda jijini Dar es Salaam kwenda kufanya kazi. Sasa kumekuwa kimya, tunataka tujue tu shida ni nini. Tupo na mwakilishi wa Kankono Media Awards, karibu.
Sio kwamba tupo kimya. Mi nadhani safari ya kwenda Dar es Salaam wasanii watatu kwenda kurekodi iko pale pale, japo ningependa kutoa rai moja.
Okay.
Baada ya tuzo kuisha, kulikuwa na comment za wadau mbalimbali kwamba hiyo issue wanaenda kuifanya wasanii da wanaenda kubeba ni dhamana ya mkoa.
Okay.
Unaona, maanake kama ataharibu mmoja atachafua status nzima ya wasanii wote wa mkoa wa Songwe, lakini hilo tukalibeba kama lilivyo, na katika listi ya wasanii watatu inaonekana labda kama kuna mmoja hivi, ila japo sijasema ni fulani, aidha sijasema ni Meja MC, sijasema ni Dogo Shuku, wala sijasema ni Jilavu, ila inaonekana kuna msanii mmoja hata wasanii wenzake wanakuwa na ukakasi naye, wanapata naye mashaka kulingana sijui na kazi zake. Aidha mimi sijui huko, siwezi nikaingilia sana huko kwa sababu sio jukumu langu, umeona. Ila mimi ningependa kutoa rai ya moja kwa moja kwamba safari ya kwenda Dar es Salaam kurekodi iko pale pale, na mkurugenzi kashachukua namba zote za wasanii watatu walioshinda tuzo, ambao ni kwenye upande wa hip hop alikuwa ni ndugu yangu Meja MC, alafu kwenye upande wa Bongo Flava manake tunaongelea Me na K, ambapo kwa upande wa Me alikuwa ni Dogo Shuku TZ anayewakilisha pande za Nambinzo na mkoa wa Songwe, alafu pia kwa upande wa pili wa mwanamke alikuwa ni Jilavu. Kwa hiyo mimi nitoe rai ya moja kwa moja, ile interview tuliyofanya ilikuwa na misunderstanding. Kwa hiyo nimekuja direct kulifafanua vizuri hilo swala. Kwa hiyo issue ya video na audio ni vitu viwili tofauti, japo vyote vilikuwa kwenye package ya ahadi ya nani, ya mkurugenzi. Kwa hiyo safari ya Dar es Salaam iko pale pale.
Okay. Kilichochelewesha ni kitu gani? Watu wangetamani kujua. Imepita mwezi mzima jambo hilo halijafanyika. Kilichochelewesha ni kitu gani?
Mimi nadhani swala la kusafirisha wasanii pia linahitaji bajeti, cha kwanza hicho namba moja, na hizo hela hazitoki sehemu yoyote, bali zinatoka kwenye mfuko wa mkurugenzi.
Okay.
Na kulingana na mambo fulani yaliyokuwa yameingiliana katikati, ndio maana swala likawa kimya. Pia na changamoto nyingine ilikuwa kwa mwezeshaji mkubwa, mmiliki wa hiyo studio, umeona, alikuwa amepata naye changamoto baadhi, kwa hiyo akawa ameomba tulivutie vutie muda hili swala, ila haijamaanisha kwamba safari imeahirishwa, safari iko pale pale. Na rai ya mkurugenzi ni kwamba wasanii wajiandae, waandae kazi nzuri, muda wowote kuanzia sasa watapata simu na kujiandaa na kwenda Dar es Salaam kwenda kurekodi hiyo audio zao.
Okay. Kabla sijaenda kwa Meja, hapo hapo nimesikia umesema kwamba kuna maoni ambayo mmepokea kwamba kati ya wale washindi ambao wanatakiwa kwenda Dar, kuna mmoja kama watu bado wana wasiwasi naye kutokana jambo la Kankono Media ni jambo la kimkoa na kumtoa msanii hapa kumpeleka Dar ni anaenda kufanya kazi ya kimkoa, ni kama anaenda kuwakilisha mkoa, anaenda kukutana na maproducer wapya, anaenda kukutana na watu wapya. Pengine sasa nyie kwa tafakari yenu, tafakuri yenu, mmeonaje swala hili? Je, kuenda kumchukua mtu na pengine akaenda kufanya kule na akafanya kazi isiyokuwa na ya kiwango, kwa maana kwamba yeye mwenyewe tu maandalizi yake, nyie ni kitu gani pengine mnawaambia hawa wasanii ambao wanaenda kule Dar?
Sisi cha kuambia ni kwamba wajipange kisawasawa, waandae kazi bora kwa ajili ya kuwakilisha mkoa vyema, kwa sababu sisi hatuwezi tukasema tulicancel hilo swala kwa sababu tutaonekana tumetoa ahadi hewa, na hilo swala sisi hatulitaki. Kwa hiyo kama wao watafanya vibaya watakuwa wamechafua ni status ya wasanii wote wa mkoa wa Songwe. Iko hivyo ndugu yangu.
Okay. Meja MC, mambo vipi?
E bwana, shwari, Mungu si mchina barida.
Umekaa kimya muda mrefu sana, yaani kwa hapa tulipokaa, lakini kwenye kazi kazi zinaendelea.
Nashukuru, nadhani Kama kawaida.
Mzee wa pea.
Sasa hivi Mungu amebless Channel 10, Wasafi TV na zingine nyingi imechapa.
Okay. Nimeona.
Ya kazi kubwa hii.
Tumesikia kwanza umepokeaje maneno ya mwakilishi wa Kankono Media kwamba safari ya kwenda Dar ipo, sababu ni kama wakati fulani kulitokea mkanganyiko hivi, na najua simu nyingi ulipokea, maoni mengi ulipokea, lakini tumehakikishiwa safari ipo. Wewe kama msanii mshindi umelipokeaje?
Binafsi nikiwa kama Meja MC sifungamani na upande wowote, hususan Jilavu au Dogo Shuku. Nimelipokea kwa mikono miwili, japokuwa siku za nyuma kulikuwa na mkanganyiko A na B, lakini nashukuru mwakilishi wa Kankono ameliwasilisha mbele yangu vizuri, tofauti na vile ambavyo nilisikia. Mimi binafsi nimejipanga, kama unavyojua wana hip hop hatuna zigzag, tunanyosha. Mimi nadhani tu tusubiri muda utakaofika kwenda jini Dar na kwenda kuua kamnyama, lakini mimi binafsi naenda kaua na mkia nitawaletea.
Kuna kitu watu tumesikia hapa mwakilishi amesema kwamba moja kati ya maoni alipata ni kwamba kuna baadhi ya wasanii wanaonekana ndio walishinda, wapo vizuri, lakini bado kwa kwamba watavyoenda Dar basi yani watakavyoenda Dar, sawa, watakavyoenda Dar, mtakavyoenda Dar, basi mjue kwamba mmebeba dhana nzima ya mkoa wa Songwe, mmebeba sanaa ya Songwe. Pengine wewe umejipanga vipi?
Unajua kwenye msafara wa mamba huenda na kenge wasikose. Mimi naamini kama alivyosema mwakilishi wa mkurugenzi kusema kuna baadhi ya chokochoko au baadhi ya maneno kusema miongoni mwetu kuna mmoja wana imani nao, lakini waniamini pia kupitia mimi. Kupitia mimi upande wangu nimejipanga vizuri na nilikuwa nasubiri taarifa aliyoiwasilisha leo kuwa safari ipo na kazi itaenda kufanyika. Wategemee tu kitu kizuri, na Songwe siwezi kuiangusha. Songwe iko mikono salama kupitia mimi.